Kusengenya maanake ni kuongea habari za mtu wakati akiwa hayupo. Tena mbaya zaidi, unawasengenya hadi watumishi wa Mungu, na unawataja kabisa watumishi kwenye vikao vyako. Mungu anampenda mtu msafi, kuanzia moyo wako uwe safi na matendo yako yawe safi. Unaweza ukajitahidi ukawa matendo yako yakawa safi, lakini moyo wako ukawa sio safi. Vyote vinaenda pamoja, usafi wa moyo na usafi wa matendo. Wakristo wengi wamefanya kanisa ni mahali pa kujifichia dhambi, ni mahali pa kuja kuchukua vibinti, ni mahali pa kutembea na vibinti, mahali pa kuzini. Ifike kipindi kama kanisa libadilike na Mungu. Unajua, ngoja niwaambie kitu. Kuna msemo unasema samaki mmoja akioza wengine wote wameoza, kwa sababu watapata harufu ile ile. Ndivyo ilivyo. Utakapomwona mwenzio amekengeuka, jaribu kumrudisha. Usihifadhi siri ya uovu ndani ya moyo wako, na wewe unajumuishwa kwenye ule uovu mbele za Mungu Baba. Tamani kumwona mwenzio anaishi maisha ya kumpendeza Kristo, ili Kristo Yesu abadilishe maisha yake. Kwa hiyo ukiona hakuna badiliko kwenye maisha yako la kiroho ama la kimwili, jua shida iko kwako. Shida ipo kwa mchungaji, shida iko kwa Mungu, shida iko kwako. Ni lazima uangalie mahali panapovuja ni wapi ili upazibe.